Fiha yaumul qiyama.
Mm.
Tumefahamiana vizuri.
Mm.
Unapokwenda hija, hija ni sehemu ambayo inamkumbusha mtu kwa kupitia yale makusanyiko yaliyoko pale, inamkumbusha mtu na kumtengenezea picha namna gani watu watakavyokuwa siku ya Kiyama, kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu patakuwa hakuna mwenye cheo.
Okay.
Kama uliishi duniani na cheo chako, jua kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna cheo.
Mm. Mm, mm, mm. Hakuna cheo. Mm.
Tumefahamiana vizuri.
Ndiyo.
Kama uliishi unategemea nguvu zako kwa dhulumu watu, basi ujue mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitakachosimama isipokuwa ni uadilifu.
Mm. Ndiyo.
Tumefahamiana vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kama uliishi duniani kwa kutegemea kujivuna kuhusu rangi yako mathalan, basi jua kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu hautoangaliwa rangi yako.
Mm, mm. Mm, okay.
Tumefahamiana vizuri.
Mm.
Ndio maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
Na wataala. Mm.
Akasema, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na wanaume tukakuumbeni pia na wanawake.
Mm.
Waja'alnakum shu'uba, na kupitia wanaume na wanawake ambaye ni Bi Hawa na Sayyiduna Adamu alayhi salatu wasalam, tukakufanyeni kuwa ni mataifa mbalimbali.
Asala. Mm.
Wa kabaila, lakini pia tukakufanyeni kuwa ni makabila ya aina mbalimbali. Ndio maana leo kikao utasikia kuna Wabembe, kuna Wabuhari, kuna Waha, kuna Wandengereko, kuna Wazaramo.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Lakini shabaha ni nini? Litaarafu, ili mpate kujuana, kwa sababu katika kujuana ndiko mnapoweza kutengeneza njia na mfumo sahihi wa kutatuliana matatizo yenu.
Okay.
Lakini wengi wanakuwa wanaitumia hii kwa niaba ya haya makabila, wanatumia vyeo vyao, wanatumia rangi zao, wanatumia ushauri, umashuhuri wao na umaarufu wao, wanasabu zao pengine na koo zao, katika kutengeneza basic ya kuwaudhi wengine au kuwadhulumu matabaka na kuweka hiyo wanasema alhayatu tabakia, yani yale maisha ya tabaka, kwamba sisi ndio tunastahiki zaidi kuwa na maisha mazuri kulikoni wengine.
Mm. Mm. Umaarufu wao. Mm. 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 Matabaka. Mm. Mm. Kuwa na maisha mazuri zaidi. Mm. Hawa wengine.
Kumbe shabaha ya Mwenyezi Mungu kutufanya hivyo, maana yake ni kuweza kujuana na ili tuweze kutatuliana matatizo yetu.
Mm.
Ndio maana sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wadai, ambayo ni hija aliyozungumzia katika viwanja vya Arafa, ambayo ndio ulikuwa wasia wake wa mwisho kwa Waislamu na waaminio na maswahaba zake, alisema kwamba kullukum adamun, wakati anaitafsiri aya hii akasema ayuhan nasu, anawaita sasa wale watu, ayuhan nasu, enyi watu, kullukum adamun wa adamu min turabi, nyinyi nyote mmetokana na Sayyiduna Adam, na Sayyiduna Adam ametokana na nini?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm, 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 mm. Adamu.
Na udongo.
Mm.
Tumefahamiana, kullukum adam, yote mmetokana na Adam, wa adam min turabi, na Adamu ametokana na udongo.
Mm.
Laisa liarabiyin fadlun ala ajami, hakuna ubora wa Mwarabu juu ya Mwafrika au mtu mwingine.
Mm.
Bal inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mbora mbele yenu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Wataala.
Sasa kupitia viwanja hivi, kupitia ibada hii ya hija, mtu anakuwa anatengeneza ile kumbukumbu ya kwamba tutakuta wote sisi hapa tutakutana siku ya Kiyama, na patakuwa hakuna ubaguzi, bali kitakachofanyika kule ni uadilifu, kila mtu kulipwa juu ya kile alichokitenda.
Mm. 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 Alichokitenda. Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Mhm. Okay. Haya.
Lakini pia miongoni mwa hekima nyingine, yashuru, tumefahamiana, yashuru alhaju fiha ladhata alubudiyya, kwamba huyu ambaye ni hujaji anapokuwa katika viwanja vya Maka, anapokuwa katika mji wa Maka, anatengeneza tayari hisia kamili ya ule ubudia, ule utumwa wa kuabudu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Tunafahamiana vizuri?
Mm.
Utumwa wa kuabudu, japokuwa wengi unakuta wanatengeneza utumwa huu kwa kumwabudu ambaye hastahiki kuabudiwa.
Mm.
Kwa mfano mtu na anaenda kuabudu ng'ombe mathalan, ng'ombe ambaye baadaye akisikia njaa anaweza akamchinja na akala, na ng'ombe yule hatogoma.
Mm. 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 Mm.
Tumefahamiana?
Mm.
Au mtu anakwenda kuabudu mizimu mathalan, au anakwenda kufanya vitendo vya kishirikina, lakini anapokuwa katika uwanja huu wa Makka, bimaana kwamba anatengeneza ile rohul ubudia, kwamba yeye ni mtumwa, lakini ni mtumwa anayetakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Okay.
Ehe. Lakini pia anakuwa anatambua ule uwepo halisi juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fauqa ibadihi, juu ya waja wake.
Wataala. Mm.
Lakini pia hekima nyingine ambayo tunaipata katika ibada hii muhimu, tunasema kwamba fil hajjin idharun al-ubudiyatun wa shukrun an-ni'ma, kwamba katika mji wa Makka hujaji anapokwenda kuhiji na anapoona mazingira yale jinsi yalivyo na ibada zinazofanyika pale na ule mwitikio wa watu katika ibada hile, ina maana anadhihirikiwa moja kwa moja kwamba yeye ni mtumwa anayestahiki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema hile.
Mm. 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 Okay.